Majamaa, ni nini shida?
Eh? Ai bwana, unatuuliza nini sisi unaona si ni maandamano?
Maandamano silikuwa huko town, si huku ni ushago.
Si tumekuja kujificha huku.
Tulitoroka bwana.
Unauliza nini? Unaona venye watu wa nduthi walikuwa wanapigwa mateke. Mimi niliponea puchu chupi chupi, puchu puchu. Nduthi za Murethi, nduthi ya Mongera, nduthi ya Gitonga yote iko ndani.
Saizi hata yangu sijui mahali iko.
Yaani huyu yake anjui mahali iko.
Mimi nilienda kuna mtu alienda hapo kuchukua pikipiki yangu, mimi nikaenda kumnyonga hivi hapo Tasia. Nilikuwa nabebea huko Embakasi huko.
Muhindi mweusi.
Hapo karibu na Muhindi Mweusi. Vile nilienda kumshika ngeta hivi achilie pikipiki yangu, mkono ikakwama. Eh? Sasa mkono yangu iko hivi iwezi rundi.
Natuuliza. Tumejaribu kuitoa tukashindwa.
Mm?
Alikuwa anapiga huo mtu ngeta hivi, mtu akatoka mkono ikabaki hivi.
Sasa mimi hata ninashindwa, mbona wale walikuwa wanarundisha vitu huko, mimi nisikuwe mmoja wa wale wanarundisiwa?
Eh.
Eh?
Mimi wacha nikwambie kwa majina naitwa Sandra Kamethino Ntwara, PO Box 437 Kamekole Ward.
Ni sawa, ni sawa. Kwani uligongwa kisu kwa nini? Huyu saizi hapa ni Mokolino Rasta, ni vile anjui. Unaona dread zake vile ziko huku zimeasiliwa, lakini huku amefunga kilemba.
Wacha niwaambie mimi kwa wale wananijua naitwa Sandraka na bebe yanga pale Muthurwa town.
Mm. Mm.
Saa ingine na bebe hapa hivi tea room hapo Muringa na ingia na saa ingine mambo ikuwa mzuri mnanipata huko Moi Avenue.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tarehe 20 mimi nimepata sasa niko na bibi kwa nyumba.
Mm. Mm.
Sijui alitoka wapi. Eh?
Na hiyo siku ndio alioa.
Nilimbeba hapo tea room nikakuja naye tianga ikapigwa town akaniambia twende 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 kwako.
Mm.
Twende kwako. Sasa hii ni siku ya tatu na sioni akienda, ameanza kuvaa t-shirt zangu. Hmm? Tafadhali mimi ningetaka kuambia polisi, mimi nawabeba na nduthi yangu, mnatoka kwa Sintra. After mumeona mmetoka kwa Sintra, mnaanza kutupiga mawe.
Lakini hiyo si vizuri. Kama mtu hawezi rundisha mkono aseme.
Eh bwana.
Mimi hata niliona Sandraka aliruhusiwa tear gas. Huyo madam alikuwa amembeba hapa nyuma, tear gas ikakuja ikaingia kwa mfuko kwa mkebe yake, inaitwa kwa mkebe.
Kwa kimbeti. Ni kimbeti.
Mkoba. Ikaingia kwa mkoba yake. Kuingia kwa mkoba yake, mimi naona moshi inawafuata. Unaona kama ni ile moshi ya nini?
Ya rocket.
Ya rocket. Nduthi ilisonga, ilikuwa ina wewe ungekuwa hapo hata wewe ungeona kama ni movie ya James Bond.
Yaani polisi, yani mimi kitu nataka kusema ni ati ukiona watu wawili wamebeba wako na kwa nduthi, si kumaanisha wamekunja kwa maandamano.
Hmm?
Hawajakunja kwa maandamano. Sasa angalia majirani niko naye mpaka huyu ananiita kiremba mrasta.
Mm. Mm.
Mimi sasa siwezi ona barabara mzuri.
Mm.
Sasa nitafanya kazi aje? Mimi ningetaka kusema tafadhali, kama watu si watu wote wako town wako maandamano, wengine wako kazi.
Saizi yeah.
Mimi nimebeba mtu mwingine, mwanaume mwingine.
Mm.
Tianga ikarusha ikakuja ikaingia hapa kwa hundi, hapo kwa mfuko ya hundi.
Mm.
Sisi tunakimbia tu venye huyu anasema. Na muendee sana muuliza mbona imosi hizi? Mbona imosi hizi? Kwa hivyo ni tianga zimekuja kaingia hapa.
Mm. Mimi before nduthi yangu iende, kuna mwanaume nilikuwa nimembeba, aliruhusiwa tear gas ikamgonga hapa kwa mgongo. Ruhusiwa tear gas akambenda over hivi na ako kwa nduthi. Kidogo kidogo akanilalia hivi akasema inda. Mimi nilikuwa nimekasirika sana bwana, nikamwambia suka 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 suka. Yeah? Nilimwambia suke bwana. Kwa sababu hiyo ni kunibeba ujinga. Hata watu wale walikuwa wananiona hapo waliona ni kama mimi ni nini.
Mimi polisi wananisimamisha wananiambia Sandraka, wewe umekunja maandamano.
Yeah.
Nikamwambia hapana, nimebeba OCS na nduthi. Hapana, umekunja maandamano. Mimi kuniangalia kwa mfuko wanatoa iPhone 14. Mimi tumepitia na mteja kwa Moro ndani.
Mm. Mm.
Kuna kamonga na kuanga hapo town hapo Moi Avenue Kamo.
Mm.
Tukaingia wao Kamoro.
Mm-hmm.
Kenye kako hapo karibu na Jamia Mosque hiyo Moro, si kimo kikubwa.
Mm. Ni kale kamo kakumbu ama kamo kadogo.
Ah, ni kamo kadogo.
Ehe.
Tukiingilia hivi hapo kutokea Jamia tukaangukia kioo imejaa iPhone.
Mhm.
Zikaingia kizingine kwa mfuko.
Mm.
Sasa kufika hapo kwa statue ya Kimathi ndio polisi ananiambia hizi iPhone ziko kwa meni zimetoka wapi?
Mm.
Mimi sikuangi mwizi.
Mimi hata ndio nijipate Tasia, si ati nilikuwa huko. Mimi nilikuwa nasunguka Nairobi. Mimi nasunguka Nairobi, natafuta barabara ya kuenda kwetu. Mimi napitia Tom Mboya. Mimi nimetafuta Tom Mboya siipati. Nimetafuta and nikaenda huko nikajipata na huko Tasia. Mahali nilienda kunyang'anyiwa huko pikipiki. Yeah? Hiyo si vizuri bwana. Kama mimi nasema ule mtu alihamisha Tom Mboya sijui alimpeleka wapi.
Huyo mtu ni mjinga sana.
Arudishe.
Alete.
Mimi karibu nipotee town bwana. Very bad.
Alafu tafadhali polisi, kuweni watu wazuri.
Mm.
Siwezi kumbeba na nduthi juu watu wa maandamano wamekuwa wengi.
Mm.
Wanakunja huku, alafu after nimekufikisha umeona polisi na ngari polisi na polisi wenzako na ngari, ndio unaniambia sikeni huyu.
Mm.
Wekeni huyu ndani.
Hiyo ni mbaya.
Na watu wenye wanakunja town, tafadhali acheni kuchukua advantage. Wanachukua advantage.
Sana sana sana.
Unabeba mtu kama huyo mwenye huyo alizikwa mtu ako na tabia za Kiilluminati. Anakuwa kwa tia ngazi anasema inda.
Hiyo ni mbaya. Hata mimi mwenyewe nilistuka nikashindwa kwani tuko dunia ingine. Yeah? Mambo ilikuwa mbaya sana. Huyu mnaona hapa amejifunga kofia ngapi saa hizi? Ako na hii ya juu, ako na hii ya chini, ako na dread. Huyo mtu atafikiria aje? Huyo mtu atafikiria aje? Saa hizi hata afikiri. Yeah? Amefunika akili yote hivi ana suffocate. Yeah? Very bad.
It's very unfortunate kwa sababu sisi
Sasa saa hizi ukiona Sandaka hata sijui huyo bibi yake wataishi na yeye aje kwa nyumba.
basi bibi yangu bwana.
Ni bibi yako bana.
Kazi jana kamenichukua pale Muthurwa akaniambia nipeleke Anniversary Towers.
Eh.
Mimi kupanda hivyo maandamano ikaanza. Akaniambia twende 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 twende. Namuuliza tunaenda wapi? Wewe twende.
Sasa mtafanya anniversary yenu lini? Si ni next year?
Sasa si ndio nashindwa.
Si ni next year mtafanya anniversary na mtaenda.
Sasa amekaa kwa nyumba siku tatu, namuuliza kwani ni wapi asemi. Yaani sijui ni venye amekunja kwangu akaona na kuanga na kaufa kadogo kanawaka huku kando. Sasa amefurahi sana. Ameona tunakula chakula ya pesa mingi sana. Kila siku omena na ugali, omena na ugali. Hatoki.
Kila siku ni samaki samaki samaki. Eh?
Alafu tunaogelea kama hiyo samaki.
Ni vibaya sana.
Sasa tungetaka kuambia tafadhali, tafadhali, si watu wote wa nduthi ni wawili wako na rasta ati ni wesi. Si mtu yote mwenye amebeba iPhone 14 iko na box kwa mfuko ameiba.
Hapana. Za kuokota si za kuimba.
Na za kuiba ni za kupewa.
Eh. Eh. Sio vizuri.
So tafadhali sisi tumesikia huzuni sana.
Fikiseni hiyo ripoti bwana.
Na mimi mkiendelea na mimi nitakuwa kama ule muhindi mweusi wa Tasia wa Embakasi. Mwenye alinigonga kiboko na tia ngazi. Lakini niko na bahati wewe, tunataka tukimaliza hii habari twende tushughulikie mdhuri nini yake itoke. Njui mkono sasa imekataa kutoka hapa kabisa.
Mkono mkono. Saizi ni kama anajipiga ngeta bwana. Very mbaya.
Anajipiga ngeta.
Na ni nini ulifanya jicho?
Mimi sasa hii jicho ni polisi. Mawe imeruswa, ikaruswa, mawe ikaruswa, mawe ikaruswa. Mimi nikaona hii mawe inaruswa na maandui, sinaweza ichukua niende ikuwe foundation ya nyumba yangu. Venye wanasemanga the stone, the cornerstone that the builder rejected.
Eh, eh.
Kama mawe maandui wanaokutumia utaichukua
Ni sawa sana nataka wasana na kizungu sahihi.
ujenge nyumba yako. Mimi kwenda kuokota mawe hivi polisi akafikiria ni mawe nataka kurusha. Forgetting that I had carried a person, mtu ambaye alikuwa anauza mawe shilingi 20 20 20. Mimi nimebeba mtu wa mawe kwenda kufika pale town venye maoko anasemanga kifuniko ya asali, anko matunda, anko matunda inapunguza hasira. Naona mtu anaweka mbagi hapo chini, anaweka mawe, anaanza kuuza mawe 20 bob, 20 bob, 20 bob. Ati mawe inagonganga helicopter.
Ilikuwa mbaya sana.
Hii mawe ukirusa inaenda inarundia Uganda. Hii mawe ikirundi nani? Iko hapa hapa.
Hii ni ile mawe iliua Goliath.
Goliath.
Hii ni ile hadi mawe zilikuwa hadi zinabaptiziwa majini.
Sasa mimi akanigonga mimi, unaona ile rungu ya njembe aliniekelea moja mimi mpaka saa hizi sijui tulikuja aje nyumbani.
Ati mawe inaitwa Goliath one.
So the matter is not settled. Watu wa nduthi ndio wana communicate kwa hiyo contribute kwa hiyo economy sana. Huyu saa hii sasa nduthi yake njoo ilienda pale Tasia ata contract aje?
Mimi kwanza nakumbuka polisi alinigonga kofi na teke. Alinichapa hapa hivi kofi ya na teke. Hii hapa hivi.
Sasa wewe unafaa uitwe Kofi Machete.
Basi.
Kama ule rapa wa Meru anaitwa Kofi Machete.
Basi. Mimi saa hizi niko pambaya sana bwana. Mimi hata naomba serikali ingilie kati bwana, hata nirudishiwe pikipiki yangu. Mimi niko sure sitaienda kubebea huko tena. Sitawahi enda huko tena kufanya kitu.
Yeah?
Na niwaulize, mlienda hospitali gani?
Uliza baba. Ni sini Pumwani?
Huyo alikuwa anasonewa huko kwa maternity.
Pumwani maternity.
Alikuwa anapiga nduru huko sana bwana.
Yaani venye tuligongwa tulikuwa tunatoa damu, waliona sisi twende Pumwani maternity. Huyu karibu amuoperate kichwa. Nikamwambia sio kichwa mbaya. Juu alikuwa anajishika hapa wanafikiria ni mshipa ya ngirefi inapandisha nywele huko juu.
Juu nilikuwa nimegongwa kichwa inavura pande moja. Daktari akiangalia hivi anaona ni kama kichwa yangu iko na mimba. So walikuwa wanataka wafanye CS hapa nitolewe hiyo kitu.
Wafunge fallopian. Sasa lakini ni sawa, walitundumia, tunataka kushukuru sana Pumwani maternity. Kama si Pumwani maternity, saa hizi sisi tungekuwa wafu.
Hatungekuwa tunapumua.
Na tungekuwa tunapumua. So we want to thank Pumwani maternity. Mimi nasikia saa hii ni kama niko sawa. Fikizeni hizo habari. Muthuri na sabire.
Sasa bwana, sasa funguo si ni wewe unajua mahali siko.
Funguo ziko wapi?
Kwani si ulikunja na pikipiki aje?
Eh?
Ulikunja na uanze kutoa unatoa hiyo kitu anje kama miwani bwana, vile hiyo mazo inakaa vibaya.
Naitwa avoid the third eye.
Sasa kwani nikuulize, ulikuwa unawaza anje pikipiki?
Kwa sisi tulikunja aje?
Tunaweza kuwa tulikunja kama ingurumi.
Iko ulikunja kama unasukuma mbu uliza huyo kisichana kiko kwako.
Eh. Hiyo ndio nako na funguo.
Mimi ndio najitumia kujitano.